Sanaa ya uchoraji ni mojawapo ya sanaa za kale na maarufu zaidi duniani. Kama tu aina ya sanaa nyingine nyingi, uchoraji umegubikwa na mfumo dume. Lakini unapolitembelea soko la sanaa na kazi za mikono katika mji wa Entebbe nchini Uganda, bila shaka hutakosa kuwaona kwa urahisi wachoraji hawa wa kike, Julia Nabukenya pamoja na Janet Katumbi. Katika wanaume wengi wanaofanya uchoraji hapa, wanawake hawa mashuhuri wamesimama kidete na hivyo kutambuliwa vyema kwa mchango wao katika sanaa ya kuchora.
I have a passion and
Ninapenda sana uchoraji na ninapenda kila ninachokifanya hapa. Nilijifunza taaluma hii nikaamua niendelee nayo.
I decided to go with it.
Hatua kwa hatua, wakitumia rangi, ubao, brashi pamoja na vifaa vingine mbalimbali, wanawake hawa wanatenga muda wao ili kukamilisha kazi zao kwa ufanisi. Kihistoria, uchoraji wa picha za rangi umetawaliwa na majina ya wanaume mashuhuri kama Leonardo da Vinci, mchoraji wa mchoro maarufu wa Mona Lisa.
Vijana wetu wa kike inabidi sasa tuwaongeze kwenye masomo ya uchoraji. Wengi wana kipaji lakini hawajagundua kama wanaweza kuchora. Sasa ndio maana unaona ni changamoto ya Afrika yetu kwa jumla kuona kwamba kuna wanawake ambao ni wachoraji. Hapa Entebbe tumebarikiwa kuwa na wanawake wawili ambao, na hata naona kazi za wanawake ni bora zaidi hata kuliko za wanaume wenzetu. Sasa ni mwanamke tu kujiamini kwamba unaweza.
Nchini Uganda, kama tu ilivyo katika baadhi ya taaluma, mara nyingi wanawake hukatishwa tamaa ya kuendelea na taaluma ya uchoraji, lakini Julia na Janet wanajaribu kuvunja mtazamo huo. Ni wachoraji stadi, umakini katika kazi zao ni wa kushangaza, kwani kila safu ya rangi inaonekana kuwa imepakwa kwa uangalifu mkubwa. Mara nyingi baadhi ya wateja hawaamini kwamba wanawake hawa ndiyo walio nyuma ya kazi hii ya sanaa hadi pale wanaposhuhudia wakichora.
For me, painting has been like from childhood.
Kwangu uchoraji ni kitu ambacho nilikuwa nikikipenda tangu utotoni. Baadhi ya wateja wanapoona kazi zangu hawaamini kwamba mimi ndiye nilizifanya hadi pale wanaponiona nikichora.
Unless they really see me do it, if I tell them, they don't believe me.
Soko hili ni kivutio kikubwa kwa watalii na wengi wanakuja hapa kununua michoro hii. Kazi hii ya sanaa siyo tu picha za kuchora, lakini kwa kawaida kuna hadithi nyuma ya kila picha, kuanzia kumulika utajiri wa tamaduni za Afrika, watu wake, maisha ya kawaida, familia pamoja na mbuga za wanyama. Mtindo wao wa uchoraji humpa mtazamaji taswira ya ulimwengu halisi.
Once we're doing this, like, it carries a message because we're trying to
Tunapokuwa tukichora picha hizi katika kila kazi yetu, tunajaribu kutoa ujumbe kwa wateja. Kwa mfano, michoro ya maisha vijijini inaweza kutoa taswira kwa wale ambao hawajawahi kuishi vijijini.
there, they get to know.
Julia ni mhitimu katika kozi ya sanaa ya uchoraji kutoka chuo kikuu cha St. Lawrence. Naye Janet anafichua kwamba amerithi talanta hii kutoka kwa wazazi wake. Katika mji wa Entebbe, wanawake hawa wanajulikana sana kama wachoraji wenye kisima cha mawazo kwenye sanaa ya kuona na mifano ya kuigwa hasa kwa mtoto wa kike.